Mtazamaji, hofu imetanda katika kaunti ya Isiolo baada ya watu 9 kuuawa hapo jana na wengine 6 kujeruhiwa.
Na mazishi ya watu sita kati ya wale waliopoteza maisha yao yalifanyika hii leo, huku viongozi na wananchi kutoka eneo hilo wakitaka serikali kupeleka polisi wa akiba ili wasaidiane na maafisa wa usalama eneo hilo ili kurejesha amani.
Emily Chebet anatufungulia jamvi la Nipashe Wikendi na taarifa hiyo.
Ni ibada ya wafu ya watu 6 kati ya 9 waliouawa kinyama hapo jana katika kijiji cha Burat eneo la Isiolo. Ni huzuni na simanzi kwa wakazi wa eneo hili ambao wamefika kuwapa mkono wa buriani wapendwa wao.
Tuwasamehe.
Viongozi wa eneo hili wakiongozwa na naibu gavana Abdi Issa wamesema watu 6 wanauguza majeraha ya risasi kutokana na mashambulizi yanayoaminika kutekelezwa na wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani ya Samburu.
Nimekuwa katika hospitali na watu 6 waliletwa pale, walikuwa mahututi, walikuwa na mabunduki, wengine walipigwa tumbo, wengine walipigwa mabega, wengine mguu.
Hii ni masaka ilifanyika zamani, ni mambo ya wizi wa mfugo, labda mtu mmoja wawili wanaweza potesha maisha.
Watu ile namaliza nafata sisi kutoka boma yao, anakuja kufata sisi kwa boma yetu, namaliza madugu zetu. Madugu zetu umekusha. Tunaongea na nani? Tuko na serikali.
Wakazi wa Isiolo pamoja na viongozi wao wanasema jamii hiyo ilisalimisha bunduki walizokuwa nazo kwa serikali. Aidha, wanadai jamii hiyo jirani bado inamiliki bunduki.
Tumebaki mkono hivi, ndio mtakuta kila baada siku mbili ama tatu ile jambo ilifanyika jana inafanyika, mali yetu inaenda, na ikifika tu hiyo wazo inasemekana amefuka, sijui imefuka nchi gani? Hii ni Kenya, tuko chini ya taifa moja.
The aspect of disarmament of this community was raised on numerous occasions. It is unfortunate that this disarmament program has not been done to date.
Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuwapa polisi wa akiba ili kusaidiana na walinda usalama wengine katika eneo hilo.
Sisi watu wa Isiolo kuna vijana 300 ambao wamekuwa vetted. Hawa vijana wapewe bunduki, na hizi bunduki na hawa vijana wakuwe chini ya machifu. Hatutaki wakuwe chini ya polisi, maanake machifu ndio wako location na watatoa order.
Juhudi za kupata taarifa kutoka kitengo cha usalama eneo hilo hazijafua dafu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.